Unajua jambo linalosimamisha nchi hii leo ni nini? Ni Simba Day. Na hapa tuko na baadhi ya washabiki na wanachama ambao wametoka kutazama mchezo huu ambao umemalizika hivi punde kwa mabao 2-0 dhidi ya APR. Kwanza mambo vipi? Mambo poa. Unajisikiaje?
Mimi najisikia fresh, yani fresh. Unajua ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ndio umeanza kutembea hapo.
Ubaya ubwela. Naanza kutembelea hapa.
Hapo ndio tayari ushaanza kutembea ubaya ubwela. Kwanza kwa jina naitwa Popo Mnyama aka Manyoya au Simba Manyoya kama unavyoniona. Leo ubaya ubwela umefanyiwa haki, yani haki leo imetendeka. Unaona vijana wa moto, vijana kama wamechemshwa na maji. Unaona chemshwa maji yanafurukuta hivi, unajua kabisa ni maji kabisa, ni ya moto.
Lakini kipindi cha kwanza mlionekana kama kupoa hivi.
Ni kawaida hiyo, lazima umsome mpinzani wako ndio uangalie gap anavyoacha au anakukabia wapi, alafu ndio uanze masuala ya kumshambulia na kumweka vizuri kama hivyo. Tumeweka goli mbili hapa, tumepita ndani, ni bonanza hili, ni bonanza letu. Salamu wameshaziona huko, mara walikuwa wanalia, maana mechi hatuzioni, mara sina nini. Kumbe watu, nashukuru sana uongozi wangu kwa kuficha hii siri. Kwa siku ya leo, kwa bonanza kama hili, ina maana tulikuwa tunapata sisi mashabiki kwanza, alafu ndio waje wale wazee wale. Kazi na umri hapa Benjamin.
Hapa. Okay, mpaka hivi sasa Aishi Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao walitajwa kwamba ni mashine ambayo itaendelea katika msimu unaokuja. Tunamshuhudia makipa wanne ambao walitoka hii leo pale katika uga wa Mwisho. Aishi Manula ni kweli tunaweza tukawa naye katika msimu unaokuja ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Manula kwa kweli tunamheshimu, anatubeba sana. Kwa sasa hivi ni kipa moja mzuri sana, akitaka kuja aje, tunamtaka, bado tunamtaka. Akiona hawezi kuja ache tu. Tuna vijana wameletwa wabichi kabisa, watoto wamezaliwa leo, hamna mtu mwenye miaka 25 au 27 pale, wote wanavyowaona tuko sawa. Yani tunampenda.
Nyanda la boli
Haya, ile nyanda limekuja limetambulishwa si jana saa 4 ile na nusu.
leo kazi yake umeona.
Leo kazi yake umeiona mwenyewe.
Sasa kama APR tu kutoa jasho, wenzao wamemfunga Kaizer Chiefs goli 4. Hauogopi kuelekea mchezo wa tarehe 8?
Babu, hiyo ni yani nafasi inayokuja sasa hivi.
Sasa hii ni mipango ya kocha.
Kocha ndio kazi anaijua. Hiyo kumfunga mtu goli 4, uwezo kujua sisi hapa tutakuja kumfunga goli ngapi. Yule asahau zile zilizopita 5. Mimi nililia hapa kwa goli zile 5. Lakini kwa sasa hivi asahau na asirudie. Yani hapa kilichotokea leo hapo siku ya leo. Yani aje kwa kujua kwamba anakuja kucheza na mkubwa mwenzake au ni mtoto mdogo, yeye ni mkubwa, yeye ni kwanza tuangalie umri. Ndio maana nakwambia tuangalie umri. Ndio maana nakwambia hivi, ubaya ubwela. Maana yake hujaijua ni nini. Walituuzi sana na sisi tunaendelea kuwauzi kwa sasa hivi, kwa msimu wa sasa hivi ndio tunawauzi zaidi. Ndio maana tumesajili vijana wabichi.
Ubaya sajili vijana wabichi.
Wabichi. Au hujaona mpira?
Hajaona.
Sasa kama
Mchezaji gani ambaye leo umeona kwamba ameua, leo ametisha?
kuna mshikaji anaitwa Debora.
Dibla.
Debora. Alafu kuna mshikaji mwingine huku. Sema bado sijawasoma jina vizuri. Namba 2 ile. Mshikaji anaomba kishenzi.
Tari sana ile bwana.
Unakuja kwa nani na Kevin, alafu unakuja tena Shemaloni.
Kevin Kigili.
Ndio maana Shemaloni aliomba kwamba bwana mtafuteni watu, tumeiona kazi yake leo. Tunashukuru kwa hili.
Maduka yote yameondoka.
Ila Kibu, tunakwambia Kibu, usilete dharau kwa timu kama hii unavyoiona. Bado tunakupenda, lakini dharau hatutaki tuonyeshe kwa staili hii. Hatujapenda jinsi unavyotambulishwa. Na umetambulishwa umechelewa kufika kwa sababu unatuletea sisi dharau. Maduka tulikuwa tushayatoa maduka yote yale yaliyokuwepo. Sasa hivi hatutaki mtu anayeleta kiburi hapa.
Bado
Mo na mkubali miaka 100. Aendelee hivyo hivyo.
Tajiri ana baki.
Tajiri mkubwa hapa Tanzania nzima.
Umeliona striker ambalo ni refu kuliko goli?
Ndio nakwambia hivi. Ni shida baba.
Umeonaje
Kwanza umeona ule mpira uliopigwa faulu ule? Mwambieni Diarra salamu yake ataiona.
Pengine pengo la Clatous Chota Chama pamoja na Henock Inonga Baka ambao walikuwa wachezaji nyota kwenye kikosi chenu, kwa ingizo jipya la wachezaji mliowaona limezibika?
Ndio maana nimekwambia hivi, maduka, hujasikia maana maduka. Maduka yameshahama, ameshakuwa sasa wamebaki wenye nyumba ndio wameletwa. Haya mapengo unayoona wewe kwa siku leo ulivyoangalia hapo, unaona kuna pengo hapo. Tena mpira ule ni wakati, sio ule uliokuwa Saido anarudisha nyuma, mara Chama kafanya hivi.
Dada.
Babu, sasa hivi macho yule ni sasa hivi tunamuita Chama yule, sasa hivi tunamuita Mangi.
Umeona jezi ameona umeona jezi namba umeona jezi namba 17 Aisee, kwa pila la Yanga naliona vazi likiwa zito hili siku ya tarehe 8.
Hiyo duka atakuja kutuuzia tarehe 8. Hili ni jipya sio jipya?
Umesikia blaza? Blaza, sikiliza. Umesikia?
Unajua maana sanda?
Maana sanda unaelewa?
Sanda ni vazi la marehemu.
Sasa ndio
Sasa ndio utajua tarehe 8, marehemu nani tarehe 8.
Alafu
ndio huyo huyo sasa. Ni chama simuita tena chama. Yule amuita Mangi muuza duka. Kwa hiyo atakutuuzia hapa duka tarehe 8.
Wanasema kwamba atakuvalisha kitenge.
Umesikia blaza? Labda nikwambie kitu.
Unasema?
Watakuvalisha kitenge.
Na mimi niliwaambia kuhusu vitenge. Niliwaambia bora nunue sanda. Kwa sababu sanda tunajua kila mtu anaenda down. Tukinunua sanda kama hizi tumependeza. Unaona nimependeza na sanda. Sasa vitenge nimewambia wadada wameacha acha kufunga vitenge. Unasikia? Dada wale dada wa Dar es Salaam hapa wameacha kuvaa vitenge, wanavaa suruali. Ndio maana unaona yanauzwa supu. Unaenda kununua supu unapewa tiketi. Wewe ujitambui hapo.
Ila nyinyi mashabiki wa Simba mnachekesha kweli. Mnaanza kumtupia lawama Kibu Denis ikiwa mmempokea Dulla Makabila.
Bwana
Dulla Makabila hajaperform leo. Kwanza leo hajaperform. Kwanza Makabila hajampokea na hajaperform. Alafu kuhusu Kibu hatujamlaumu. Sikiliza, si mashabiki wa Simba, Kibu hatuja
Leo tunao, hatujali matokeo ya baadaye. Furaha ambayo tunayo leo ni kubwa. Na furaha hii tunataka tuhakikishe hadi tarehe 8 iwe na duku. Labda waje na majini. Lakini kama ni kama tiketi ndio tumekuja kumaliza kununua. Waje na majungu ya supu ndio tutaogopa, kwa sababu tunajua supu itakuwa tutaweka siku mwaka. Lakini la sema, sema.
Sema, sema, sema,
Leo wanafungwa yeye tarehe 8.
Sema, sema, na supu
Okay, kiwango cha Steven Mukwala watu wengi wameweza kuweka tuseme sitofahamu, watu wakisema kwamba wana kiwango cha kawaida, watu wameshindwa kumtumainia kuelekea katika msimu unaokuja. Unamzungumziaje Steven Mukwala ikiwa ameonyesha takriban kwa dakika kadhaa alizopewa hii leo?
Yaani shabiki yoyote wa mpira unapomwona mchezaji mara moja na ukaanza kumkataa unatia aibu taifa. Umenielewa? Uwe mwanachama uwe mshabiki, unapomkataa mchezaji kwa kumuona mara moja, wewe utatia aibu ya taifa, unaonekana mpira hujui, nenda kashabikie masumbwi, kashabikie ulimbwende, tafuta kazi nyingine za kufanya. Masuala ya mpira tuachie sisi. Mchezaji hawezi kuperform mara moja. Kuna wachezaji wengine watakuwa wapewe muda kwenye timu kwa sababu kutokana na mfumo aina alikotoka au aina ya mfumo ambao unaotumia. Labda alikotoka mfumo wa kukimbia kimbia, hapa mfumo biliani, au alikotoka mpira biliani, hapa kukimbia kimbia. Kwa lazima mchezaji umpe muda ili uweze kukiona kitu alichokuwa nacho. Lakini umemuona ndani ya dakika 40 za kwanza na kumkataa huyu ajui. Huyo sio shabiki wa mpira na Simba Sports atumpake, mwambieni aende akashabikie timu za supu. Akanye supu.
Bwana, tamasha lenu kwa kiwango kikubwa kabisa kwa 100%.
Yaani nchi hii Simba Sports ndio mwenye mashabiki wengi kuliko mashabiki yoyote. Nchi hii Simba Sports ndio timu tajiri kuliko klabu yoyote, kwa sababu hata mashabiki wao wana uwezo. Hata siku moja tangia nimezaliwa sijawahi kusikia Simba wameingizana bure uwanjani. Siku zote tiketi tunanunua na tunamaliza. Hakuna Simba Day waliokuja watu wawili. Tena hii tumewaonyesha mfano tu kwamba tumefanya matokeo mabaya msimu uliopita, kwamba makombe hatujachukua na tuna uwezo wa kujaza uwanja. Na leo tunamwapiza rasmi Ahmed Ally, ni semaji la dunia, sio semaji la CAF tena. Watu wako 4,000 wanasema kwenye klabu moja, yeye ni mmoja tu yuko peke yake, anasema kwenye klabu moja na ame uwezo kujaza uwanja pasipo kupiga kelele na siku tatu kabla. Kwa hiyo msemaji tunamwapiza leo mashabiki wa Simba, asiite shabiki semaji la CAF, ni semaji la dunia. Dunia mzima alikaa anasema.
Kuna watu wanajiuliza hawajamuona leo Onana akitambulishwa katika kikosi ambacho kimetambulishwa leo. Wewe kwako kama shabiki wa Simba, hii hujajiuliza katika akili yako?
Mimi mwenyewe nimejiuliza, lakini naamini viongozi wetu wako timamu, wana jambo zuri, watakuja na taarifa nzuri kuhusu Onana. Msibabaike na wala msisumbuke. Kwanza wachezaji waliokuwa uwanjani tu, haina haja hata siku kumkumbuka marehemu, sijui yatima, sijui nini, sijui nini. Hiyo swala limekamilika. Hii timu imejengwa na itajengeka. Kwa hiyo tusubiri, haja kukumbuka fulani fulani iwe hamna. Onana kweli hajatambulishwa leo, tusubiri viongozi wetu watupe taarifa rasmi, kwa sababu sisi hatutaki kukula.
Unajua jambo linalosimamisha nchi hii leo ni nini? Ni Simba Day. Na hapa tuko na baadhi ya washabiki na wanachama ambao wametoka kutazama mchezo huu ambao umemalizika hivi punde na mabao 2-0 dhidi ya APR. Kwanza mambo vipi? Mambo poa. Unajisikiaje?
Mimi najisikia fresh, yani fresh. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ndio umeanza kutembea hapa. Hapo ndio tayari ushaanza kutembea ubaya ubwela. Kwanza kwa jina naitwa Popo Mnyama aka Manyoya au Simba Manyoya kama unavyoniona. Leo ubaya ubwela umefanyiwa haki, yani haki leo imetendeka. Unaona vijana wa moto.
Vijana kama wamechemshwa na maji, unaona unachemshwa maji yanafurukuta hivi, unajua kabisa ni maji kabisa, ni ya moto.
Lakini kipindi cha kwanza mlionekana kama kupoa hivi.
Ni kawaida hiyo, lazima umsome mpinzani wako ndio uangalie gepu analoacha au anakukabia wapi, alafu ndio uanze masuala ya kumshambulia na kumweka vigoli kama hivyo. Tumeweka goli mbili hapa, tumepita nani, ni bonanza hili, ni bonanza letu. Salamu wameshaziona huko, mara walikuwa wanalia, maana mechi hatuzioni, mara si na nini. Kumbe watu, tunashukuru sana uongozi wangu kwa kuficha hii siri. Kwa siku ya leo, kwa bonanza kama hili, ina maana tulikuwa tunapata sisi mashabiki kwanza, alafu ndio waje wale wazee wale. Kazi na umri hapa Benjamin.
Mpaka hivi sasa Aishi Manula ni miongoni mwa magolikipa ambao walitajwa kwamba ni mashine ambayo itaendelea katika msimu unaokuja. Tunamshuhudia makipa wanne ambao walitoka hii leo pale katika uga wa Mwisho. Aishi Manula, ni kweli tunaweza tukawa naye katika msimu unaokuja ndani ya kikosi cha Simba Sports?
Manula kwa kweli tunamheshimu, atatubeba sana. Kwa sasa hivi ni kipa moja mzuri sana, akitaka kuja aje, tunamtaka, bado tunamtaka. Akiona hawezi kuja ache tu. Tuna vijana wameletwa wabichi kabisa, watoto wamezaliwa leo, hamna mtu mwenye miaka 25 au 27 pale, wote wanavyowaona tuko sawa. Yaani tunampenda.
Nyanda la boli
Haya, ni nyanda limekuja, limetambulishwa si jana saa 4 ile na nusu.
leo kazi yake umeona.
Leo kazi yake umeiona mwenyewe
Sasa kama APR tuka kutoa jasho, wenzao wamemfunga Kaizer Chiefs goli 4. Hauogopi kuelekea mchezo wa tarehe 8?
babu.
Sasa hii ni mipango ya kocha.
Hiyo ni yani nafasi hiyo inayokuja sasa hivi. Kocha ndio kazi anaijua. Hiyo kufunga mtu goli 4, uwezo kujua sisi hapa tutakuja kumfunga goli ngapi. Yule asahau zile zilizopita 5. Mimi nililia hapa kwa goli zile 5. Lakini kwa sasa hivi asahau na asirudie. Yaani hapa kilichotokea leo hapo siku ya leo. Yaani aje kwa kujua kwamba anakuja kucheza na mkubwa mwenzake au ni mtoto mdogo, yeye ni mkubwa, yeye ni kwanza tuangalie umri. Ndio maana nakwambia tuangalie umri. Ndio maana nakwambia hivi, ubaya ubwela. Maana yake hujaijua ni nini. Walituuzi sana na sisi tunaendelea kuwauzi kwa sasa hivi, kwa msimu wa sasa hivi ndio tunawauzi zaidi. Ndio maana tumesajili vijana wabichi.
Ubaya sajili wa vijana wabichi.
Wabichi. Au hujaona mpira?
Umeona.
Sasa kama
Mchezaji gani ambaye leo umeona kwamba ameua, leo ametisha?
kuna mshikaji anaitwa Debora. Debora. Alafu kuna mshikaji mwingine huku. Sema bado sijawasoma jina vizuri. Namba 2 ile. Mshikaji anaomba kishenzi.
Tari sana ile bwana.
Unakuja kwa nani na Kevin, alafu unakuja tena Shemaloni.
Kevin Kigili.
Ndio maana Shemaloni aliomba kwamba bwana mtafuteni watu, tumeiona kazi yake leo. Tunashukuru kwa hili.
Maduka yote yameondoka.
Ila Kibu, tunakwambia Kibu, usilete dharau kwa timu kama hii unavyoiona. Bado tunakupenda, lakini dharau hatutaki tuonyeshe kwa staili hii. Hatujapenda jinsi unavyotambulishwa. Na umetambulishwa umechelewa kufika kwa sababu unatuletea sisi dharau. Maduka tulikuwa tushayatoa maduka yote yale yaliyokuwepo. Sasa hivi hatutaki mtu anayeleta kiburi hapa.
Bado
Mo namkubali miaka 100. Aendelee hivyo hivyo.
Tajiri ana baki.
Tajiri mkubwa hapa Tanzania nzima.
Umeliona striker ambalo ni refu kuliko goli?
Ndio nakwambia hivi. Ni shida baba.
Umeonaje?
Kwanza umeona ule mpira uliopigwa faulu ule. Mwambieni Diarra salamu yake ataiona.
Pengine pengo la Clatous Chota Chama pamoja na Henock Inonga Baka ambao walikuwa wachezaji nyota kwenye kikosi chenu, kwa ingizo jipya la wachezaji mliowaona limezibika?
Ndio maana nimekwambia hivi, maduka, hujasikia maana maduka. Maduka yameshahama, ameshakuwa sasa wamebaki wenye nyumba ndio wameletwa. Haya mapengo unayoona wewe kwa siku leo unapoangalia hapo, unaona kuna pengo hapo. Tena mpira ule ni wakati, sio ule uliokuwa Saido anarudisha nyuma, mara Chama kafanya hivi.
Mpira umeuona dada.
Babu, sasa hivi mwache yule ni sasa hivi tunamuita Chama yule, sasa hivi tunamuita Mangi.
Umeona jezi ameona umeona jezi namba umeona jezi namba 17 kaivaa nani?
Hiyo duka atakuja kutuuzia tarehe 8.
Aisee kwa pila la Yanga naliona vazi likiwa zito hili siku ya tarehe 8.
Hili ni jipya sio jipya?
Umesikia blaza? Blaza, sikiliza, umesikia?
Unajua maana sanda?
Sanda
Maana sanda unaelewa?
ni vazi la marehemu.
Ah, sasa ndio utajua anavalishwa nani siku hiyo.
Sasa ndio utajua tarehe 8, marehemu nane tarehe 8 hapo.
Alafu blaza.
Ndio huyo huyo namjua wewe ndio sasa. Mimi Chama simuiti tena Chama.
Blaza.
Yule amuita Mangi muuza duka.
Blaza.
Kwa hiyo atakutuuzia hapa duka tarehe 8.
Wanasema kwamba atakuvalisha kitenge.
Tunashukuru.
Umesikia blaza? Labda nikwambie kitu.
Wanasema atakuvalisha kitenge.
Umesikia?
Wanasema na mimi niliwaambia kuhusu vitenge.
Watakuvalisha kitenge.
Niliwaambia bora nunue sanda. Kwa sababu sanda tunajua kila mtu anaenda down. Tukinunua sanda kama hizi tumependeza. Unaona nimependeza na sanda.
Yeah.
Sasa vitenge nimewambia wadada wameacha acha kufunga vitenge. Unasikia? Dada wale dada wa Dar es Salaam hapa wameacha kuvaa Vitenge, wanavaa suruali, ndio maana unaona yanauzwa supu, unaenda kununua supu unapewa tiketi.
Yes.
Wewe ujitambui hapo.
Ila nyie mashabiki wa Simba mnachekesha kweli.
Blaza.
Mnaanza kumtupia lawama Kibu Dennis ikiwa mmempokea Dulla Makabila.
Bwana Dulla Makabila hajaperform leo.
Bwana babu achana kwanza.
Kwanza leo hajaperform. Dulla Makabila hajampokea na hajaperform. Alafu kuhusu Kibu hatujamlaumu. Sikiliza, si mashabiki wa Simba, Kibu hatuja.